Amehama kutoka Ismailia na kwenda Cairo, Misri, lakini mji ni ule ule, lakini amemove tu kutoka Ismailia na kwenda Cairo. Haya yote yamekuwa ni maandalizi kujinoa vilivyo, kuhakikisha msimu wa 2025 2026 unakuwa imara sana kwa upande wao, lakini Simba hawajamaliza, wanaendelea kushusha mashine. Nabi Kamara kikosini hapo, lakini Neo Maema baada ya kupewa mkono wa kwaheri, kituo kinachofuata ni wapi? Je, kituo kinachofuata ni Msimbazi ama Neo Maema ataelekea wapi? Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuizungumze michezo. Nipo na kijana wangu hapa Yusufu. Yusufu Junior ama Yusufu JR.
Niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mambo yanasonga?
Ah, mambo yanakwenda.
Naona maisha mambo si haba, mwili unaanza kujazia jazia.
Ah, kijana wangu ndo mchawi, uchawi unaoleta sasa. Huo ndo uchawi wenyewe.
Ah, uchawi wapi kaka?
Sasa
Ukiona anakuambia anakupenda.
Anakupenda wapi? Sasa mwingine anakuambia ila anakunafikia. Mkuta ndo analeta ujumbe hivyo.
Sasa kwani mimi kijana wako mimi nakutenga kaka?
Ah, siwezi jua kaka. Siwezi jua.
Bana mnyama katoka Ismailia na kwenda Cairo.
Hatuaminiani. Katoka Ismailia ambako aliweka kambi kwa muda kadhaa alivyoenda kule Misri. Nafikiri ni sehemu pia ya maandalizi kuelekea msimu ujao, kwa sababu kitendo cha kumuvu kutoka Ismailia na kwenda Misri, sasa hapo ndo ameenda kwenye Misri yenyewe, yani ndo kama unavotoka mikoa mingine na kuja Dar es Salaam. Hii ndo Tanzania yenyewe, ndicho ambacho amekifanya Simba. Nafikiri alitafuta sehemu ya utulivu, ameipata, amecheza mechi moja kirafiki, lakini anaenda sasa Misri ama Cairo kwa sababu kule atapata mechi nyingi sana za kirafiki. Inawezekana katika mechi ambazo amepanga kucheza za kirafiki akiwa kwenye maandalizi ya pre-season, wapinzani wake wengi watakuwa hapo Cairo, na ndio maana ametoka sehemu hiyo kwenda, kwa maana ametoka Ismailia kwenda Cairo. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya maandalizi, lakini tujue kwamba mwisho wa msimu ama baada ya msimu kuanza tutajua nani ambaye alikuwa anazurura, nani ambaye alikuwa ameenda kufanya pre-season.
Watu wanazurura.
Kuna watu wanazurura, uone? Kuna watu wanazurura kaka.
Wengine wameenda Rwanda ndugu yangu.
Sasa msimu unaanza na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba msimu huu hakutakuwa na tournament ile ngao ya jamii, itakuwa ni mechi moja tu. Yaani tunatoka kwenye vile vilabu vinne vinavyocheza kuja kumpata mshindi wa ngao ya jamii, lakini unaenda kwenye mechi moja ambayo itakuwa ni Simba na Yanga.
Taarifa?
Taarifa.
Ya kwamba kwa hiyo hakuna mechi ambayo itakupeleka finali, nusu finali na finali.
Hakutakuwepo kwa sababu
Ratiba ilishatoka awali.
Nafikiri
ilitoka na Simba anacheza na Singida na Young Africans anakipiga na Azam.
Ni kweli haijawa official hiki ninachokwambia, lakini kuna asilimia kubwa sana muda wote TFF akaja nacho. Hii ni kulingana na ratiba kuwa ngumu kwa sababu chani inaenda hadi tarehe 31. Simba na Yanga watahitaji kuweka yale matamasha yao. Lakini ukumbuke hapo hapo ligi inaanza tarehe 16 mwezi wa 9. Kwa muda wa kuweza kuanza tena kucheza mechi nne haupo. Na hii imekuja baada ya Yanga kuchukua mataji yote, kwa sababu kama Yanga angekuwa amechukua ligi kuu alafu kukawa na bingwa mwingine kwenye CRDB Federation Cup, manake angecheza bingwa NBC Premier League pamoja na bingwa CRDB Federation. Lakini kitendo cha Yanga kuchukua mataji yote, manake atacheza bingwa wa mataji yote sasa kwa ujumla na mshindi wa pili kwenye ligi kuu.
Kwa hiyo Simba kuvamiana na Yanga.
Simba uso kwa uso na Young Africans.
Habari njema ni kwamba Vizuri, habari njema ni kwamba
Habari njema ni kwamba Simba uso kwa uso na Young Africans. Atakubali mara sita mfululizo au atalipa kisasi.
Bana, mnyama anaendelea kushusha vyuma. Nabi Kamara.
Nabi Kamara ni mchezaji mwenye umri wa miaka 23. Klabu ambayo imemtambulisha sana ni CS Sfaxien. Amecheza CS Sfaxien lakini baadaye akaondoka kwenda kule Qatar. Baada ya hapo mambo yakuwa mazuri sana kulingana pia na mkataba alikuwa nao, ni mkataba muda mfupi. Kwa hiyo baada ya hapo kituo ambacho kilifuata ni wekundu wa Msimbazi Simba, na ili kuja baada ya kukutana na Musa Pinpin Kamara akiwa likizo, goalkeeper wa Simba, ndo akaanza kuulizia aina ya ligi ambayo anaitumikia kwa maana Tanzania, lakini pia ni ligi ya namna gani, na akaanza pia kutaka kujua namna gani ambavyo anaweza akapata timu ya kuitumikia. Ndivyo ambavyo Simba pia kwa maana Kamara alimuunganisha na wakala wa Simba. Hapo ndo Simba akapata nafasi sasa ya kukutana na Nabi Kamara.
Kwa namna moja ama nyingine Fadlu Davids akashawishiwa, lakini akataka kuthibitisha kwenye uwanja wa mazoezi kwa maana ya kumwangalia kiundani zaidi, lakini akacheza pia mechi ya kirafiki. Mechi moja ikatosha kuthibitisha kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kuitumikia Simba msimu ujao. Kwa hiyo historia yake si kubwa sana barani Afrika, lakini ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani anakuofa vitu vinne kwa wakati mmoja. Kwa maana nafasi zake uwanjani anaweza akacheza kama beki wa kushoto, lakini anaweza akacheza kama beki wa kulia, anaweza akacheza kama kiungo mkabaji kwa maana namba 6, anaweza akacheza kama namba 8. Hawa ndo aina ya wachezaji ambao tunaita wachezaji viraka, yani nafasi yoyote ni kiraka uwanjani, popote utaziba kasoro golikipa.
Nabi Kamara ni kiraka uwanjani.
Lakini nafikiri ni mchezaji mzuri kama ambavyo unamtazama kwa CV yake na sifa ambazo uko nazo, lakini nitahitaji kuweza kuthibitisha hili kwenye mechi za kimashindano baada ya msimu kuwa umeanza. Lakini kwa nje tu ama ukimfuatilia hata aina yake ya kiuchezaji, nimemtazama kwa muda mfupi, nimeona kwamba ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anaifaa Simba, lakini kwenye hizi nyakati kila mchezaji ni bora. Lakini msimu ukianza, kila mmoja tunajua nani ambaye alikuwa anafanya scouting na nani ambaye alikuwa anaokota wachezaji.
Mamelodi. Maema kapewa thank you Mamelodi Sundowns. Je, kituo kinachofuata ni Msimbazi?
Mwite Neo Maema Messi. Ni mchezaji hatari, amepewa thank you rasmi na Mamelodi Sundowns, na kwa taarifa kamili ambazo niko nazo ni kwamba kituo kinachofuata ni wekundu wa Msimbazi, Simba.
Neo Maema miongoni mwa usajili gani?
Hadi hivi sasa kwanza Simba ina wachezaji 13 wa kigeni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ukija kwenye sheria za TFF, Simba atapaswa kuachana na mchezaji mmoja ili kuweza kufikia iko kigezo. Lakini kwa Neo Maema nafikiri ni mchezaji ambaye atakuja kuwa athari kwa Simba kwa namna ambavyo anacheza, lakini aina yake ya kiuchezaji akiwa uwanjani, majukumu yake, ni mchezaji ambaye Simba ilikuwa ina misi kwa muda mrefu. Hapa ndo unaweza